Bana, mambo vipi? Kama kwa taarifa ambazo umezipata kwenye klabu ya Simba, uliona baada ya wachezaji kwenda Mapinduzi Cup, kikosi cha Simba kilishuka na wachezaji wawili wageni ambao wote wametoka Zimbabwe, lakini wote walikuwa wanachezea timu tofauti tofauti mbalimbali ambazo walizotoka nazo. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Kelvin Moyo, beki wa kati, lakini mwingine ni Lan Nyoni, yeye anacheza kama winga. Je, una maoni gani juu ya viwango vyao kwenye mchezo ambao wamecheza jana na Chipukizi United? Nyota wawili wa kimataifa kutoka nchini Zimbabwe jana walivaa uzi wa Simba katika mchezo wa Kombe la Mapinduzi vs Chipukizi United. Kelvin Moyo mwenye umri wa miaka 27 amechezea timu mbalimbali ikiwemo Highlanders, FC Platinum 2013 hadi 19 na Chippa United ya Afrika Kusini. Pia amecheza timu ya taifa ya Zimbabwe mechi 6. Lan Nyoni hana sifa kubwa sana katika umri wa miaka 25 amechezea klabu ya Chapungu United ya Zimbabwe. Simba FC ina nafasi ya kuongeza wachezaji ili kuendana na matakwa ya janga la COVID-19. Vipi, nani kati yao anastahili kubaki na nani aondoke? Ikumbuke wachezaji hawa wamekuja kwa majaribio ili kuonekana wana viwango gani ambavyo vinaweza vikahimili katika ligi yetu pamoja na ligi ya mabingwa, lakini sana sana tumewasajili kwenye ligi ya mabingwa ili waweze kuleta positive impact, na ukizingatia Simba Tanzania wana malengo ya kufika mbali. Je, una maoni gani juu ya wachezaji hao ambao umeshawaona wakicheza dhidi ya Chipukizi United katika Mapinduzi Cup? Kuendelea kupata habari kama hii, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Nyuma ya sauti ni mimi MaleB na MaleB TV. Chao.